Nilikuomba? Kwani nilikuomba unisaidie? Kwa hiyo ukiwa kwenye pirika zako, mtu yeyote ukikutana naye amelewa, nadhani ni mlevi, si? Haujali nini kimemkuta, nini kimemfika mpaka na leo. Nilikuwa na shauku kubwa sana ya kumjua mtu aliyenisaidia ile siku. Nashukuru sana. Asante. Mzee.
Oa.
Mimi nimekwenda.
Ndio unaondoka?
Fresh.
Fresh mwanangu, basi tutasomana.
Poa.
Babe? Au nimemkosea rafiki yako?
Hapana.
Ni rafiki yako au mgeni tu ametembelea?
Ni rafiki yangu.
Lakini mbona sijawahi kukutana naye?
Labda tu una bahati ya kukutana, lakini ni rafiki yangu.
Nimemkosea eh?
Hapana.
Lakini alilewa sana na wewe sije siku nikakukuta restaurant kusema umeelewa kama ambavyo amelewa yeye.
Hamna, mimi siwezi kulewa kiasi hicho.
Sitaki.
Sawa, nakuelewa. Okay.
Na light kama ningejua kwamba wewe ndio mwalimu wa Daniel kunywa pombe. I say, sidhani kama ningenyanyua hata mikono yangu kukugusa.
Kwenye pirika zako, mtu yeyote ukikutana naye amelewa, nadhani ni mlevi, si? Haujali nini kimemkuta, nini kimemfika mpaka na leo. Nilikuwa na shauku kubwa sana ya kumjua mtu aliyenisaidia ile siku. Nashukuru sana. Asante.
Mami. Hai.
Vipi tena? Mbona asubuhi asubuhi? Kwanza usiniambie ndo narudi sasa hivi.
Sasa ulivyoamka usiku kwenda kukojoa mimi ulinikuta hapa kitandani.
Wewe mtoto wewe.
Hala la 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 la. Otea basi na wewe.
Sasa naotea nini mimi mtu anatoka kuamka sasa hivi?
He. Huyu naye ah. Kwa uisi chochote labda.
Kuna nini? Yaani unawezaje kuhisi?
Unioni hivi kama mwepesi mwepesi? Bibi wewe, simu iliita. Nikapokea. Mwepesi. Alinipigia simu jana. Nikapokea shoga yako. Nilipopokea kwenye tukio. Nilikuwa kwake na nimelala kwake.
Usiniambie umeenda sehemu kuvunja amri ya sita.
Unazungumzia amri ya sita? Yaani hapo hamna ya sita, ya saba la nane. Wewe mtu mwenyewe umemuona kwanza. Kapanda. Ana mwili fulani hivi. Hey! Yaani nataka kumsimulia na shindo. Ana uchebe fulani hivi. Bonge la handsome. Yaani yule mama yake amezaa.
Nina hakika mama yake yule siku ya uchungu wa kulia. Sijui unanielewa tunachokiongea?
Ila alifanyaje? Ana. Nimekuita mara ngapi?
Mara tatu.
Usiniambie umeliwa.
Wewe una akili timamu wewe? Yaani swala kuliwa? Nilianza kula nikashiba alafu nikaliwa.
Yangu hongera.
Shida wewe unashindwa kunielewa.
Naona sasa ushaingia kwenye penzi jipya.
Ah, shoga yangu tena la moto.
Hongera bwana. Naomba nilale. Naomba niendelee kupumzika. Nimechoka mama. Hongera na penzi jipya.
Ah! Nani mwambia nimefika?
Hey! Watu na mahaba. Nipumzikie mimi sana.
Chizi nimependa. Wewe uogopi yani? Usingizi kabisa unaofuata unalala. Chizi nimependa. Hello. Nimefika baby. Naye baadaye. Hapo basi samani. Umeamini? Mvuta shuka hiyo. Tuonane saa 7 na kipindi saa 10 ndio.
Kulala tu, kuoga.
Nishaoga huko huko.
Na ulivyochosha usiku mzima lazima ulale.
Nakwambia nimekula nimeliwa, nini uogope?
Bwana, huu mguu ulikuwa wa kwako.
Sema mimi sasa hapa nilikuwa naingia town mara moja. Kama vipi sijui tufanye baadaye. Vipi?
Bwana fresh, nataka nije mimi nikuombe radhi bwana kuhusu ile swala la jana. Ile swala la nani ya Daudata.
Radio data.
Kwa hiyo bwana, mimi naomba radhi, unajua.
Mna shida mwanangu. Si unajua hao bwana wa mama zetu hawaachi kutulea.
Bwana, unajua.
Wewe mimi achana nao, mimi sija mind wala. Mimi nishaachana naye, wewe achana naye. Sasa mimi ngoja ni White Town, kama vipi jioni mimi nitakucheki.
Basi fresh, haina noma.
Au vipi?
Freshi, salama.
Salama. Wapi tena huku sasa?
Niingia hapo kwa Dani.
Dani hayupo, mimi nimetoka kwake hapo hayupo. Pia nimempigia simu ananiambia yuko kuna mpemba mmoja hapa kati hapa tunakunywa juisi ya mua. Huwa anapenda kuwepo pale. Na mimi hapa ndo nilikuwa naenda huko kwa wenzetu.
Sawa, acha mimi niende nikamsubiri huko.
Sasa unaendaje huku shemeji yeye hayupo?
Nitampigia simu.
Yupo huku. Wewe twende huku.
Sikiliza shemu nikwambie. Saa 10 nina kipindi. Kwa acha nimuone mara moja chapu, kama hayupo namsubiri, nitampigia simu.
Shemeji Dani hayupo. Yupo huku, mimi nimeongea naye pia huko tunakunywa juisi ya mua. Twende leo nikakupigisha juisi ya mua hapo shemeji.
Mimi nimetoka huko sasa naona kazi kurudi. Acha nikae hapo nampigia simu.
Shemeji, mimi nimekukosea nini bwana?
Hapana, hujanikosea.
Tuanze tunywe juisi ya mua.
Hamna shida, inatakiwa niwahi kipindi saa 10.
Dani yupo huku.
Jamani Shem. Acha nikamsubiri bwana, acha nikamsubiri Shem nini lakini. Babe?
Yo, karibu.
Continue.
Karibu cha mama. Nikuletee nini?
Asante. Nimetembea sawa. Maji.
Maji? Hey.
Ndiyo baby, nimetembea sana leo, nimetembea.
Yeah.
Asante.
Yeah, baby. Kunywa tena kidogo.
Tayari.
Jua kali.
Sawa, lakini tayari.
Ah, kunywa kidogo bana. Yo, naambia.
Poa.
Shwari. Nimekumisi.
Nisikia.
Kweli. Okay.
Unajua.
Vipi? Kichwa? Kunywa, kunywa, kunywa. Kunywa maji. Unajua umetembea sana, kunywa kidogo tena.
Unajua kweli. Tayari.
Yeah. Tia baby. Ongeza tena kidogo. Nini?
Oya wewe vipi?
Vipi mzee?
Shida nini?
Poa.
Vipi? Mtu mbona hivi? Oya, vipi?
Poa, vipi bubu?
Vipi?
Poa.
Vipi shemeji, mbona hivi?
Huyu nimemwekea mambo yetu yale. Yaani huyu nimemzima mwanangu.
Mzima?
Eh.
Hi?
Eh.
Vipi huyu?
Yaani huyu nimemwekea madawa azime.
Ai? Madawa?
Eh.
Acha bwana.
Huwezi amini kipindi chote hicho ambacho nipo naye sijawahi kufanya naye kitu chochote kile.
Acha bwana.
Kipindi chote hicho ananizungusha. Sasa hapa nimemwekea dawa azime, nataka nipige show, nihamishe hela zote. Unaona nahangaika kutoa fingerprint hapa.
Mbona?
Eh, afu nataka nikamtupe pale kwenye ile jengo la pale karibu na kwao.
Ah, wewe mbona hatari mwanangu?
Eh, kama vipi na unataka tu join.
Oh, acha bwana. Nijua
Eh.
Ah, si mwali wako.
Sijawahi kufanya naye kitu chochote kile ninachokwambia.
Acha bwana. Na mimi niweke.
Una join eh?
Acha bwana niweke.
Eh.
Fresh mtoto mwenyewe sio mchezo. But sikiliza. Acha mtoto kishamba. Huyu mtoto mzuri huyu.
Huyu kashazima.
Mimi siku nyingi mwenyewe namtamani. Sasa nikupe akili hapa. Unaweza kuja kutoa hela na akamka. Usipige show. Afu hiyo show yenyewe sio unapiga piga yako mimi mwenyewe.
Kwa hiyo upo au?
Sema sasa wewe kwanza tulipe mzigo afu ndo ule mambo ni fingerprint.
Au sio? Sasa sikia. Tuchukue sasa tupeleke ndani.
Au undani kuna mipira kwanza.
Kinga mpira imeisha bobo, tunapiga hivyo hivyo.
Oh, shauri yako tabata kupoza. Yaani wewe unaweka mimi naweka wewe furi kwa ovyo ovyo wewe.
Bobo tunapiga hivyo hivyo.
Ah, tukimila kinga.
Hivyo tu.
Dunia imeharibika. Watoto siku hizi wanazaliwa nao. Wewe. Au unawapima kwa macho watoto siku hizi hao wanazaliwa nao hawa.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Alafu siku hizi upimi kwa macho.
Kachukue basi.
Ah, kinga vipi mimi sina vyangu.
Wewe na unaniangusha wewe kwenda kuichukua.
Rafiki yangu wewe si ndio huyo anakutumia tumia hela.
Basi baridi. Ngoja nakuja sasa hivi asije akaamka huko.
Fresh. Fresh. Ah, huyo amki. Yaani akiamka hapo, akiamka namtia dozi huyu kuliko hata wewe. Fresh. Hiyo simu sasa wewe niachie bro. Mimi huko najaribu jaribu fingerprint.
Bora asiamke, jaribu funguka tu.
Wewe nenda paka. Wewe nenda paka.
Oa. Oa mzee.
Wewe.
Oa huwezi amini mwanangu. Yaani nimezunguka maduka yote. Zana nimekosa. Kwa hiyo hapa tuenze tukafanya hivyo hivyo.
Oya, yaki.
Ndio. Sasa unaogopa nini bana na wewe? Unakuwa kama sio nani, kama sio mjanja.
Mtoto huyu, mtoto anakaa bahati sana. Vipi mbona mpeleka ndani?
Umempeleka ndani, mbona sikuelewi?
Yuko wapi sasa?
Mimi nikajua wewe ndio umempeleka ndani.
Nikisema ule mtoto unampenda unaniogopea.
Unajua acha kuniektia. Mimi nimeingia sijamkuta, mimi nikajua umempeleka ndani.
Acha mambo ya kiungu bwana. Oya, hayupo.
Unajua sikuelewi. Yaani wewe ushanifelisha, umenikosesha mahela kibao mwanangu. Yaani mimi nakuachia, najua yaani wewe unakaa unamwangalia, najua umempeleka ndani.
Bwana ndani hayupo kweli.
Yaani bora mara 10 ungeniacha kwanza nihamishe pesa afu ndo mambo mengine yaendelee.
Bwana, msisema binti mwakia nini?
Nilimpa maji, niliweka dawa.
Maji yalikuwa kwenye lile rude lile fupi fupi.
Sasa nakuja tena hapa unaniambia eti wewe.
Ndio mimi nimekunywa.
Si, unajua unanichanganya, sikuelewi kabisa yani. Kosha ni
Mwanangu nimezima.
nini unazimaje hivyo kizembe mwanangu, unazimaje?
Wewe simesema yule binti mlokole yule. Yule kweli upendo wa Yesu umemzunguka.
Wewe ushanifelisha.